This is Junior TV Online.
Ndio tunaanza hapa kama ilivyo kawaida. Tunaanza kufanya kazi ambayo mzee mzima ametuagiza, na tunaona kama kabisa tuko na mzee mzima Papa Echinge, ndo mtu ambaye anatuongoza sababu yeye ndo anajua maelekezo. Nakwambia Mungu ambariki sana mtu ambaye ameona kwamba ni vema tuweze kufanya kazi kama hii mahali ambapo alipo. Mungu amsaidie kabisa. Sasa hapa tuko kwenye Quartier 25. Tunawatembelea Quartier 25. Jambo jambo.
Bibi unaitwa nani? Riziki Juma. Unaweza kuwa ulitembelewa na Polo siku moja akakuya kukusalimia. Eh? Kwa hiyo labda kuna neno unaweza ukaswali mama.
Sawa mama, nadhani kama gisa natoka kusema ipo siku ambayo mzee alikutembelea na kuna baadhi ya vitu ambavyo mmeongea. Na kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo mliongea, vitu ambavyo mmeongea ndo vitu ambavyo mzee Polo anakuja kukufikishia. Labda utakapopewa kitu ndo utatoa shukrani zako za dhati.
Basi mama, asante. Najua kama nilikutembelea lakini sikukwambia kitu gani kilituma na kutembelea. Nikakwambia tu baki unaomba Mungu, Mungu akijaribu na akibariki basi utapewa msaada miongoni ya wene tunafanikiwa. Simama upokee msaada wako huyu. Basi asante, sijui kama watakuswali neno moja mbili.
Sawa sawa. Kama gisi unatoka kupata zawadi hiyo, labda ungelitoa shukrani zako kwa sababu mtu ambaye amekupatia labda unaweza kuwa haumjui. Lakini kutokana na gisi mzee pale alikuambia kwamba uzidi kuomba, siku moja ambayo atakutembelea utaona kitu. Sijui neno ni kwako kwa kuweza kuambia watu wengine kitu ambacho umekipata. Nadhani kama gisi tumeshatoka kuongea kwamba mzee Paul alikuambia kwamba ipo siku ambayo atakutembelea, lakini haukujua atakutembelea namna gani. Kwa hiyo nadhani kama alivyokuambia kwamba atakutembelea tayari umeshapata zawadi, na naamini kama zawadi hiyo hakuwa unaitarajia. Kwa hiyo sijui unaweza kusema neno gani kwa sababu ya hii zawadi unapata.
Sawa sana kwa zawadi yenyewe napata, sikuwa nategemea, lakini yote ni mapenzi ya Mungu na Mungu amubarikie mutu ananitumia hii zawadi.
Ndiyo.
Shukurani sana, na kazi kwa natumika izidi kuongezeka juu yengine.
Anasema bongo sio kwake.
Na Yesu anaiwa kwangu.
Unajua kwako? Hata anasema bongo. Haiko kabisa yake hii.
Sawa, aina yangu niliiba sawa.
Na mimi nataka nione kama mbele kabisa. Mbona acha kwa mzuri sana hiyo.
Acha kwambia nataka kufungula fungulo iko nayo.
Usiniulize lazima.
Eh?
Wewe niache tu.
Nikuache tu na mie unaniita sheri tena sengine unanikoroga.
Kama uko sheri unaweza kuya ukajenge.
Sasa maana ile maana rasio hapana.
Hawezi kuniuliza tena. Ananikamata mapita. Anikamate tu. Nikale sawa.
Fungula wenyewe.
Nikale sawa eh.
Sana tatu nikamata.
Ah, bibi kuya sasa. Kuya sasa tuongee.
Njoo sasa usimame hapo kumlango.
Nishaona kama ile kampisi ni ile yetu. Nilikuwa najua kama unanidanganya.
Wewe.
Sawa bibi.
Nikelomo lusuku nachulu byula obeano nana uone mwabyoe baadaye nana uwe niwe tukanye mwene ombe nango meshi ushi o anoke anye obe zawadi.
Ashukuru, akingali ananikamata picha.
We fatana na hivi tate.
Ba, nashukuru. Shukuru sana.
Sawa. Tate. Mbele ya yote kwanza labda tuulize jina lako unaitwa nani?
Mwashite Kiza.
Mwashite Kiza. Nadhani kama ipo siku ambayo mzee Chinga aliweza kukutembelea hapa kama gisa anatoka kusema, lakini alikuambia kwamba atakutembelea, haukuwa unajua ni kitu gani ambacho alikuambia.
Sikuwa najua.
Hakuwa unajua. Lakini kwa leo tunaona kabisa gisa alitoka kukuambia kwamba atakutembelea, tayari una zawadi ya nguo. Kwa hiyo sijui unajisikiaje kwa sababu ya hiyo nguo unaipata?
Nashukuru sana tena, nashukuru tena sana. Nasikia raha.
Unasikia raha?
Mungu ambariki, awabariki.
Mungu awabariki.
Bali benyewe wananitumia na Mungu abariki na Ichinge naye abarikiwa.
Asante sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, naamini kama una furaha kubwa sana.
Ah, sana.
Sawa, hakuna tatizo.
Sana, sana.
Okay, tunashukuru sana.
Inaenea kabisa.
Sawa sawa. Tunashukuru sana tate, Mungu akubariki sana.
Na Mungu ambariki na mweye.
Asante sana. Okay.
Sina kitu nitamupa, lakini Mungu atampatia bia mingi.
Sawa sawa. Tunashukuru sana tate.
Sawa.
Okay.
Sawa.
Bye.
Domo wako humo bibi. Habari ya asubuhi. Nalamuka. Uko mzuri? Sawa. Bibi, unakumbuka kuko siku moja nikia kuangalia, nikasema nakia kuangalia kwa lengo, bakia tunaomba Mungu labda pakikuya msaada na muombee hapo wenyewe wanatuwazia vizuri watukamilishie. Na sisi tunaanza kwanza kutoa shukurani yetu kwa maombi yenyewe mlituombea na pia mkavumilia siku za kutosha. Love me.
Mungu awabarikie sana. Nawaomba kwa Mungu Baba, Bikira Maria Mtakatifu, Yesu Kristo abasaidie tena abarikie kwa sada yenyewe wananitumia Cheusi Maria. Asante sana kwa Mungu.
Sawa, tunashukuru sana, tunasikia shukurani za Cheusi Maria. Hapa ni mukartier 12 cellule D kama mnavyoona. Kwa hiyo hii msaada imetoka kwenye Junior TV na tunasema asante sana na shukrani kubwa sana kwa sababu uliona kwamba ni vyema ushukuru Mungu kwa ile nguo ambayo unapata. Sawa, na Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Sawa.
Mbakie mzuri.
Mbakie bien.
Bakia unaomba Mungu, uombe na wale ambao wananituma, siku moja labda watakuja kukamilisha ndoto.
Asante.
Na sasa leo tunakuja kukamilisha ile ndoto.
Asante.
Na Mungu aliwabariki kupitia maombi yenu na wamefanyikisha kitenge.
Asante.
Kwa hiyo nakuletea hicho kitenge ambacho kupitia maombi yako.
Asante.
Mungu, ili Mungu afanyikishe wale ambao wanawaza kwa ajili yetu.
Asante.
Kwa hiyo pokea. Sijui una neno gani yenyewe utasema.
Asante, Mungu awabariki wa Yesu Kristo. Asante. Asante, nimeshukuru. Kwa jina naitwa Mtunga Jacqueline. Tena nimeshukuru na tena nitaomba sana tena sana. Mimi ni mwombaji na Mungu atawabariki sana tena sana. Sababu mnanikumbuka mimi sina ndugu, mzee wa wazee.
Ndiyo tate, nadhani siku mzee alifika ulikuwa na mliongea, ila kwa unajua alikuja kwa sababu gani? Ya sababu ambayo ilikuwa inamleta ni hiyo.
Asante.
Ndiyo, na sisi pia tunashukuru kwa kuwa umetoa shukurani zako kwa mtu ambaye amekutumia hiyo zawadi.
Asante.
Unaitwa nani?
Mtunga Jacqueline.
Unaishi mkartie gani?
Vincent.
Asante, na sisi pia tunafurahi.
Sawa, tunashukuru sana tate.
Selile de.
Asante sana.
Asante.
Okay.
Tukaongea hali ya afya na magonjwa, nikakwambia basi wakiwa unaomba Mungu ipo siku na uombee au wene bako na mafikira ya kukia kutusaidia. Mungu awabariki na wafanyikishe siku moja tutakia kutembelea. Kwa hiyo tunatoa tena shukurani zetu, tunatoa shukurani zetu kwenu ambao mlichukua muda wa kutuombea na kuombea wale ambao wako wanazifanya nguvu ili kutoa misaada yao. Kwa hiyo hao ambao unawaona wanakia kufikisha ujumbe na watakuswali neno moja au mbili, uwajibii na ile msaada yao. Shimama tate, upokee msaada yene walikutumia, kisha watakuswali neno mbili tatu. Hichi ni kitenge walikutumia, utakuwa unafunika hii mwili ya udongo.
Asante, asante baba yangu.
Siku zene ukingaliki hai.
Asante baba yangu.
Ndiyo. Asante sana.
Baba yangu. Mungu awarehemu kabisa.
Sawa. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Nashukuru.
Kwa hiyo tate tunashukuru na wewe pia. Nadhani kama gisi mzee anatoka kuongea, kuna siku ambayo alikutembelea akakuuliza maswali mkaongea naye. Lakini hakuwa unajua kitu gani kilichosababisha yeye kukutembelea. Lakini kwa leo sasa kitu kenye kilisababisha yeye mzee Chinge kufika hapa ni hicho kitenge ambacho tayari wameshakupa.
Asante.
Kwa hiyo zaidi labda tuseme kwamba unaweza ukatoa shukrani zako za dhati kwa sababu mtu mwenye alikupatia labda haumjui, lakini labda kutokana na shukrani zako anaweza akakujua.
Ndi
Ndio, namwambia nini mtu mwenye alikupatia hiyo nguo?
namwambia asante, Mungu amrehemu miaka yote ya maisha yake aishi.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Ndi mimi Shabani Fitina ama Fitina Shabani.
Bila kusahaulika jina lako naitwa nani tate? Shabani Fitina au Fitina Shabani. Sawa, tunashukuru sana tate na Mungu akubariki pia.
Asante.
Tunashukuru na hii msaada ilitoka kwa Junior TV na kweli tunashukuru sana kwa sababu umetoa shukrani zako za dhati.
Haleluya, haleluya.
Asante sana. Kama unavyotuona hapa, nadhani kuna kipindi ambacho Papa Paulo Echinga aliweza kutembelea. Kwa hiyo kuna mazungumzo ambayo mliongea naye, kuna venye alikuambia, lakini hakuwa unajua ni kitu gani ambacho kilisababisha yeye kutafuta. Basi labda tumkaribishe kwanza Papa Itinge ili uweze kuona kitu gani ambacho alikuwa anakutafutia.
Asante. Najua ni hivi, niliwahi kuja kunyumba nikawasalimia nikawajulia hali, na lengo ilikuwa tu kutoa maombi yetu kwa wale ambao walifikiria siku moja wakuje watusaidie, na sasa ni hawa ambao unawaona Junior TV. Na kwa hiyo sijui msaada ambao waliwafikiria ni huyu. Walisema hapana, acha tutoe msaada angalau basi muvike huyu mwili wa udongo. Sijui kama kuna neno gani ambao utaweza kaambia hii Junior TV na mfadhili.
Jambo sana, nashukuru sana kwa msaada wenu na mzidi kwa mnatuzidi kutusaidia na mko mnatukumbuka, na Mungu awabarikie sana.
Ndiyo.
Pe mnatoa viko vinarudia tena pale pale.
Sawa, labda tungeliuliza kwanza jina lako unaitwa nani? Labda kuna watu ambao hawakufahamu.
Jina langu Zilfa Bukuru Sifa, lakini kujina wanazoea ni Zilfa.
Sawa, kwa hiyo tunashukuru sana kipindi ambacho Papa Itinge Paulo alikuwa anakuja kuwaambia kwamba anawatafuta, kazi ambayo ilisababisha yeye kuwatafuta ni hicho kikwembe.
Ndiyo, nashukuru Mwenyezi Mungu ambariki.
Kwa hiyo watu ambao wamewakilisha ni Junior TV. Pia na sisi tunashukuru sana kwa kusema asante kwa kazi ambayo tunaifanya.
Nashukuru.
Sawa, tunashukuru pia.
Okay.
Jambo, nashukuru tena kuwa niko mbele yako leo. Nafikiria mwezi na siku kadhaa inapita, nikuja kusalimia nyumbani, kuja kujuia hali na hali ya maisha yetu tunaijua hapa kambini. Basi lengo ilikuwa hili, kesho na kesho yake labda tupate wafadhili, watu wa roho wa neema ya Mungu, ili watuwakilishie na misaada mbalimbali. Kwa hiyo ninakuja kufikishia ule msaada ambao kwa maombi mliomba, mkaikaa chini ili angalau Mungu awafungulie milango hao ambao wanatufikiria kwa leo. Kwa hiyo leo nakuja kukamilisha ile msaada ambao walikutumia ni hii, ni hicho kitenge kwa lengo ya kufunika hii mwili ya udongo siku mbili tatu tungali na uhai. Kwa hiyo ni kwako wewe, utasema nini kwa huyu mtu na shirika ambalo lilikutumia hicho kitenge?
Nashukuru sana na Mungu ambariki sana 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 kweli. Nashukuru Mungu sana na jambo natoa eko saa.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Mtaturumia, lengo letu ilikuwa tuwakutane nyumbani, kila mtu nyumbani, lakini kwa sababu ya maisha ya kambi tena ndo hivyo tuko hapa. Kuna siku nilibisha hodi mnyumba, nikakuja tukaongea tukajadiliana, ila kwa mwisho nikasema kwamba baki mnaomba hii msafara wangu, kuna mtu ambaye iko anatarajia labda kuzitoa kwa moyo ili angalau atoe msaada. Na kuna wengi wanatoa msaada wa marage, kuna wengi wanatoa msaada wa unga, lakini pamoja na hivyo alifikiria avike hii mwili wa udongo kwa siku za usoni ambazo tuko hapa. Kwa hiyo nakuja na kukamilisha, na msaada ni huyu ambao umetumiwa, na sijui unasema nini kwa huyu ambaye Mungu alibariki na kufikishia msaada huyu.
Nashukuru sana kwa kusaidia sie na kwenye kujitoka hiki tena. Mungu abariki kuongezee vingine na jambo sana.
Sawa, kwa hiyo kabla hatujamaliza sijui unaitwa nani, maana labda kuna mtu ambaye anaweza kuwa hakujui. Kwa hiyo unaweza kusema jina lako.
Mie kwa jina ni Mwashite Roda 4 cellule 4 maison 6.
Quartier? Quartier 4 c'est le 4 maison 6. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana. Nadhani kama jinsi Paul Echinga anatoka kusema kwamba ipo siku mlizungumza hakuwa unajua kitu gani kile kitatokea katika mazungumzo, lakini leo unapata nguo. Kwa hiyo wakilishi au watu ambao wanatoa hii msaada ni Junior TV kama jinsi unavyotuona. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mungu akubariki.
Nikakia kujua hali yako na pia kujua hali ya maisha, na nikakwambia basi acha mimi nende, lakini nikakuagiza ubakie unaomba Mungu na kuombea Mungu haba bene labda bako na moyo mzuri, kesho au kesho yake wanaweza kuya kukusalimia. Kwa hivyo ndo hapa banawakilisha na Junior TV. Kwa hiyo nakuja kukamilishia ule msaada. Kwa hiyo sijui neno eneo utasema kwa huyu msaada ene.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu awajalie, Mungu awajalie kabisa, mupate vingi ba mama yangu na baba bangu, eh? Nashukuru tena sana sana tena sana. Nashukuru kabisa, Mungu awasaidie, Mungu awajalie neema ya kutukumbuka se vajane wazee. Tunashukuru kabisa, amen.
Sawa sawa, labda tungelipenda tujue jina lako tate na quartier yenye unaishi.
Bitishwa Lubeti na iko mukate 27 selile de mezo seti.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunasema asante na shukrani pia kwa kutoa shukrani zako za dhati kwa mtu ambaye amekupatia msaada ya nguo. Nadhani kama kweli hiyo nguo utaivaa katika siku ngapi hivyo. Hivyo tunashukuru sana na hii ni Junior TV ambayo inaendelea kutoa msaada. Kwa hiyo tunasema asante sana na shukrani kubwa kwa sababu umeweza kushukuru. Asante.
Tunashukuru Mungu. Nadhani huko siku mzee Chinga alikia kuona, akakwambia kama tutafika. Sasa tumefika leo. Kuna zawadi ambayo tunakuja tunakuletea. Nadhani siku alifika ulikuwa hujui anakuja kutafuta kwa sababu gani. Sasa pokea zawadi pale.
Sijui kama na utatoa shukurani kwa mtu ambaye amekupa.
Nashukuru sana kwa kisi mlukia kunaangalia na kene mulitumana zawadi ya kabambi sana, nashukuru sana tena sana.
Ndio. Sawa, kwa hiyo tunashukuru zaidi. Labda ungetuambia jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naita Sondo Noela, Quartier 20, Selire 4, Maison 10.
Unaishi quartier? Sawa sawa, tunashukuru sana na Mungu akubariki kwa kutoa shukrani zako za dhati, na zaidi wenye wanafikisha hivi vitu ni Junior TV kama gisi unavyotuona hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki.
Ndio, nashukuru sana tena sana.
Asante.
Asante na mwe.
Okay.
Mimi utakiuzisha tukule. Hautakiuzisha? Sawa, unamwambia nini Echinge sasa alikuletea hii? Asante, Mungu akubariki. Asante. Basi hapa tuko kwa bibi quartier 9 cellule 3 maison nafikiri ni 11 9. Hapa tuko kwa bibi Adela na Kuswanye ambaye ni mzaifu, iko ndani mnyumba. Hapa niko na fie wake. Nafikiria kwa kwenu ambao tunasema ni wafadhili kupitia kiwakilishi chenu kipaza sauti Junior TV. Hapa tuko kwa bibi Adela, tunakuja kufikisha zawadi yake ambayo mlimfikiria kama tate wa kambi, kama tate mzuri tena na rudilia ndani. Kwa hiyo tunatoa tena shukrani zetu kwa hiyo msaada ambao tunakwenda kumfikishia tate yetu. Kwa hiyo Apiko ambaye ni fie wake atakwenda kutoa labda masemi sijui kama ni ya nini, na kabla hatuyampatia microphone tunamfikishia kwanza zawadi ili angalau akuye kupata neno ile atatoa la shukrani, aisha kuwa na zawadi yake mikono.
Ungesema tu unashukuru kwa
Kwa hiyo acha nikuswali. Nafikiri umempokelea bibi zawadi yake, nafikiri hautakosa neno ambalo litaweza kutoka moyoni. Kwa hiyo wakati unapokea hiyo shukurani ama hiyo zawadi unafikiria nini?
Nasema tu asante na Mungu awazidishie.
Naam.
Sawa. Kama tumefika hapa, nadhani kuna kipindi ambacho mliwezaka kuzungumza na Papa Echinge Paul. Labda kuna mazungumzo ambayo mliwezaka kuzungumza, lakini haukuwa unajua ni mazungumzo gani. Kwa hiyo tutampatia nafasi kwa heshima zake aweze kusimama na kuweza kusema au kukufikishia yale mazungumzo ambayo mliwezaka kuzungumza naye. Karibu.
Asante mama, tunashukuru kwa sababu katika mazungumzo yenyewe tulifanyaga, acha tunawaagiza mwache mubakie mnaomba na muombee baraka hao ambao wanatukumbuka. Kwa hiyo na zile maombi zenu, ile magoti mlikunja, walifanikiwa na wakatutumia zawadi hizi ili ambazo tuwafikishie. Kwa hiyo mpokee hii zawadi kutoka kwa hao wafadhili. Kwa hiyo sijui mnasema nini.
Yemwe naje ndashimye, yegeze kugera ahangaha aratubwira ko hari akantu nyine ngo bagiye kutuvugira iyo bagiye, none ngaka ndakabonye. Imana igende ibahereze umugisha aho bakuye kandi bongerere cyane. Ni ukuri baze bareba imfakazi aho ziri n'imfubyi zose, muze muhora muzifasha. Nuko asante.
Ahubwo wari kutubwira rero izina ni quartier ubayemo.
Izina nitwa Adiya Irakoze, mba muri 21 cellule 4 maison 10.
Sawa, urakoze cyane kuba washimye. Asante sana kabisa.